Kwa majina naitwa Ahmad Saidi Mwindad, ni afisa mwandamizi kwenye sekretarieti ya kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, makao makuu Dodoma. Leo niko Bukoba kwa ajili ya kutoa semina kwa viongozi wa dini hususan masista na mapadri pamoja na baadhi ya watumishi wa serikali hususan kutoka jeshi la polisi, idara ya uhamiaji, maafisa ustawi wa jamii pamoja na walimu. Tunatoa elimu hii ikiwa ni mwendelezo wa kutoa elimu kwa umma hususan kwa viongozi wa dini, na tumeshafanya hivyo Musoma, tumefanya hivyo Dodoma, na leo tuko hapa Bukoba, kwa kuwa viongozi wa dini ni kundi muhimu sana kwa ajili wao wanakutana na watu wanaokuja kwenye nyumba za ibada, hivyo tunaamini elimu hii itawafikia walio wengi. Lakini walimu kutoka shule za msingi na sekondari na wenyewe wanayo nafasi kubwa ya kutoa elimu hiyo kwa wanafunzi, kwa sababu kundi kubwa katika wanaoathirika kwenye usafirishaji haramu wa binadamu ni wanawake, wasichana pamoja na watoto. So, uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu hapa nchini kwa kweli inaendelea kuongezeka kwa kuwa wako ambao wanasafirishwa kiharamu ndani ya nchi, lakini pia uhalifu wa usafirishaji haramu wa binadamu pia unahusisha watu wanasafirishwa kwenda nje ya nchi katika baadhi ya nchi zilizoko nchi za Falme za Kiarabu, lakini vile vile nchi zilizoko Mashariki ya Kati, vile vile wanapelekwa huko kwa lengo la kutumikishwa katika maeneo mbalimbali. Wanatumikishwa kwenye maeneo ya kazi za ndani, wanatumikishwa kwenye maeneo hata ya madanguro ambapo wanafanyishwa kazi za ukahaba. Hayo ndio maeneo makuu ambayo kwa mabinti wa Kitanzania walio wengi wanaosafirishwa kwenye nchi mbalimbali huko duniani wanatumikishwa kiunyonyaji katika maeneo hayo.
Mbinu zipi?
Mbinu wanazozitumia kuwasafirisha kwenda au kuwapata, mbinu mojawapo ambayo ni kubwa zaidi ni kuwalagai kwenda kufanya kazi zenye staha na zenye mshahara mnono, iwe ni kazi haswa kazi za ndani ndizo hasa hasa zinatumika kwenda kuuza kwenye supermarkets, kuajiriwa kwenye hizi haya maduka ambayo ni makubwa. Lakini vile vile wengine wanaahidiwa kwenda kufanya kazi kwenye saruni, lakini matokeo yake wakifika huko hawafanyishwi kwenye maeneo hayo, na wengine wanajikuta wanatumikishwa kwenye kazi mbalimbali zinazokiuka haki zao kama binadamu, haki za binadamu, hususan kwenye masuala ya utumikishwaji wa kingono. Kwa sheria yetu ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, sheria nambari 6 ya mwaka 2008, mzazi yoyote yule atakayetoa ridhaa kwa mwanawe kusafirishwa kwenda nje ya nchi kwa tamaa au kwa kufahamu au kwa kutofahamu, naye kwa namna moja au nyingine, ni kwamba iwapo atakamatwa na kuonyesha kwamba alitoa ridhaa au alitumia uwezo wake kama mzazi, kwa kweli naye kwa sheria yetu inamtaja anayo hatia, na akishtakiwa ni adhabu kali itatolewa dhidi yake. Mikakati tulionayo kwanza ni kusimamia ipasavyo sheria, kwa sababu tunayo sheria ya nchi ambayo inazuia usafirishaji haramu wa binadamu, na hili vyombo vyote vya usalama, nikiwa na maana jeshi la polisi, idara ya uhamiaji, lakini vile vile waendesha mashtaka, waheshimiwa mahakimu, wanayo jukumu kubwa la kusimamia sheria kuhakikisha kwamba tunazuia ipasavyo usafirishaji haramu wa binadamu, ikiwepo chini ya usimamizi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Injinia Hamadi Masauni ambaye ndiyo waziri mwenye dhamana ya usimamizi wa sheria hii. Lakini niweze kusema kwamba jukumu kubwa sasa hivi ambalo tuna lipo mbele yetu hususan kwenye mpango kazi wa kitaifa wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu ni kutoa elimu kwa umma. Serikali kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imeelekeza tujitahidi kutoa elimu kwa wananchi, kuhakikisha ikibidi kila mwananchi aweze kufahamu apate elimu ya usafirishaji haramu wa binadamu, lakini vile vile na madhara yanayoambatana na kusafirishwa kiharamu. Ieleweke kwamba serikali haijakataza mwananchi yoyote ile kufanya kazi nje ya nchi, bali sheria zipo na utaratibu upo ambao anatakiwa ufuate, na utaratibu huo umetengenezwa kwa nia ya kumlinda Mtanzania atakayefanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo wito wangu au rai yangu kwa Watanzania, tujitahidi wanaopenda kwenda kufanya kazi nje ya nchi wafuatilie, wafuate utaratibu uliopo, wajaribu kwenda kwenye idara inayohusika na masuala ya ajira nchi za nje, na hii ni kwa kamishna wa kazi, lakini vile vile wizara inayohusika na masuala ya kazi na ajira ni muhimu wafike hata wizara ya mambo ya ndani ya nchi kupitia sekretariat ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, watapata kueleweshwa vizuri wakafuata huo utaratibu. Lakini kwa wale wasiofuata utaratibu, kwa kweli niweze tu kutoa tahadhari kwamba si vyema mtu akaenda nje ya nchi kwa lengo la kwenda kufanya kazi. Kwa kweli madhara yatakayomkuta huko atajutia kwa nini hakuweza kufuata utaratibu wa nchi ambao umewekwa vizuri tu wenye nia ya kumlinda yeye. Kwa kweli sababu mojawapo inayotufanya tuweze kutoa elimu hii kwa mkoa wa Kagera ni kwamba huku Kagera kuna baadhi ya watu ambao wanajihusisha kuwapata watumishi wa ndani na kwenye mashamba na wengine wanatumika kwenye kuchunga mifugo kutoka nchi za jirani. Hivyo basi, kwa kweli kwa yoyote yule ambaye atakayepatikana atakuwa na makosa kwanza la kuishi na raia ambaye si raia wa Tanzania, lakini vile vile atashtakiwa kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu. Hivyo ni vyema wananchi au wakazi wa mkoa wa Kagera wakawa makini kwenye hilo. Vyombo vya usalama hususani uhamiaji pamoja na jeshi la polisi wako makini na wanafanya kazi yao vizuri kwa kushirikiana na wananchi. Hivyo ni vyema wananchi wakawa na tahadhari juu ya hilo. Usimwajiri mtu kwa kazi za ndani, za majumbani au kazi za shambani au za mifugo ambaye hujapata taarifa zake vizuri kwamba ametoka sehemu gani na amekufikia wewe kwa njia gani. Usafirishaji haramu wa binadamu ni uhalifu ambao unaweza ukamkumba mtu yeyote aliyesoma na asiyesoma. Waliosoma haswa wanaotafuta scholarship au ufadhili wa masomo ya elimu ya juu nje ya nchi, ni vizuri wakawa makini sana wanapofanya maombi yao, kwa sababu wako siku hizi watu wanatumia mitandao hiyo na wanajiweka katika mazingira ya kumwaminisha anayeomba kwamba kweli muhusika ambaye anajibizana naye au anawasiliana naye ni mtumishi katika chuo husika ambacho anaomba. Kwa hiyo wawe makini na wale ni watu ambao ni wataalamu. Wakati mwingine anaweza akawa yuko tayari ya kulipia hata gharama za maombi. Kwa hiyo wawe makini sana na wanawajibu haraka haraka sana. Kwa hiyo ni vizuri wakajiridhisha, wakati mwingine wapitie kwenye mamlaka sahihi na kujiridhisha kwamba.
Kwa majina anaitwa Shamira Ahmed Hussein, ni afisa ustawi kutoka Bukoba Manispaa. Biashara haramu ya binadamu kwa mkoa wa Kagera Ipo kwa wastani, si kubwa sana na si mbaya sana, lakini kwa kwetu mkoa ipo, kwa sababu mkoa wetu wa Kagera umebahatika kuwa na mikoa mitano, nchi tano ambazo zinapakana: Burundi, Rwanda, Sudani, Kenya, Uganda. Sasa mara nyingi wananchi wa Kagera huwa wanawatumia sana hao watu wa Burundi kuja kufanya kazi kwa ajili ya kuwalipa mshahara mdogo. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wote wa Kagera ambao wamepata mafunzo hasa masista kwa nyumba za ibada kutoa elimu juu ya hasa usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu unafanyika nje ya nchi na ndani ya nchi. Sasa ambao huu ndani ya nchi kuukemea na kutolea taarifa, sababu wengi huwa wanasema kama hawa ndugu zao wa Burundi, lakini ukija kuchunguza kumbe ameletwa kwa ajili ya kufanya kazi. Na wakati mwingine hawa pia wanafanya ukatili na kuondoka nchini kwao. Kwa kama kipindi, kwa sababu haikatazwi mtu kuja kufanya, lakini afanye kwa utaratibu. Kuna mikataba ya kazi ambayo mtu anakuwa anapangiwa, lakini kama kumsafirisha, kumfanyisha kazi bila mikataba, ina maana hiyo tunaingia kwenye uharamu. Kwa hiyo wito wangu, waliopata mafunzo waende wakatoe kwenye nyumba za ibada, kila wilaya iende, na kwenye mipaka kuangalia wale maafisa wa uhamiaji, kuangalia ile mipaka watu wanaoingia na kutoka, na kupata dokumenti za halisi ambayo kule wapo. Kwa kushirikiana kwa pamoja tunaweza kufanya hii biashara itoke na kuwatolea taarifa wale ambao wanahusika na biashara hizi, hasa kwa wale watu wa mama au wa baba wanaochukua wale watu kwa ajili ya kufanyisha kazi za ngono. Kwa kama wapo wanachukua, lakini kwa watajiuliza, kwa serikali imefanya jitihada gani? Imefanya jitihada nyingi, imetoa mafunzo ya elimu hasa kwa maafisa ustawi, afisa uhamiaji, na kama hivi leo tuko na masista. Yote hii yote ipite, watu wajue nini biashara haramu ya binadamu na kuweza ili kuzuia hili tatizo.
Leo tumekuwa na semina juu ya usafirishaji haramu wa binadamu ambayo ilikuwa inatuelekeza pia madhara yake, na lengo la kuwa na semina hii, kiukweli semina hii kwanza imekuwa organized na wamama kuu wa mashirika Katoliki Tanzania, yani TICAS jimbo la Bukoba. Tumefanya warsha hii kwa siku ya leo tukiwa na lengo kuu moja la kuelimisha umma juu ya usafirishaji haramu wa binadamu hasa katika mazingira yanayotuhusu na au katika mazingira ambayo tunafanyia utume wetu. Kulingana na utume tunaofanya, tunakutana na mambo mbalimbali na tumegundua kwamba hili janga halifahamiki kwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanatu approach wakiwa na matatizo hapa na pale. Sasa wakati mwingine tunakutana na wahanga wa ambao labda wamefanyia vitendo vya namna hiyo kwa njia moja ama nyingine, na imetupelekea kama umoja tuwe na warsha mbalimbali juu ya usafirishaji haramu wa binadamu ili watu waweze kufahamu kwa undani zaidi, au ni kitu gani kinawazunguka katika mazingira yao, au wanapokutana na tendo kama hili waweze kulichukulia namna gani.
Unawaambiaje hasa watu ambao wanajihusisha na biashara hii haramu?
Kwa kweli ninachoweza kusema kwa wale ambao wanajihusisha ni kwamba ni kitu ambacho kinafanyika dhidi ya ubinadamu, sio ubinadamu unaofanyika. Kwa hiyo tunaomba basi wawe na ile hofu ya Mwenyezi Mungu kusudi wanapofanya wajue kwamba wanafanya ukatili kwa binadamu wenzao, na basi kama inawezekana kutokomeza kabisa ili janga liweze kuisha.
Mimi ninaitwa Sister Domina Bufuri. Katika semina hii nilikuwa mratibishaji, naenda kuelimisha jamii ninakoishi. Inaonekana hii elimu hata mimi mwenyewe nimeipokea, nimeshangaa kusikia kuwa kweli tuna kitu kama hiki kwenye jamii. Kwa hiyo naenda kuelimisha jamii ili waweze kuchukua tahadhari na waweze kuelimisha mtoto angali mdogo kuwa maisha yanawezekana hapo hapo alipo, na aende taratibu, sio kupapukia maisha. Wakue kwa utaratibu, kila mtu akifuata mila, desturi, imani yake jinsi inavyomuelekeza. Waathirika wakubwa wanatokea kweli vijijini. Sasa sisi tayari tumeisha kuwa mabalozi kwa sababu tuko huko vijijini. Tunaenda kuelimisha jamii ya vijiji Na pia serikali, kwa vile tulikuwa na vyombo vya serikali hapa, tulikuwa na ustawi wa jamii, tulikuwa na usalama wa raia, tulikuwa na watu wa immigration. Kila sekta imeeleza namna wako pamoja nasi kufanya kazi pamoja nasi katika kutokomeza hili. Kwa hiyo tunaenda kama mabalozi huko vijijini na tunajua kuwa hapa tuko kwenye, tumeshaelekezwa ni wapi tutaelekea kulingana na upande wa serikali, na tunajua tutafanya kazi pamoja kama tulivyoahidiana kwenye semina hii.
Kwa majina naitwa Sister Grace Chesco, sister wa shirika la mabinti wa upendo wa Kanosa, na leo nimefurahi sana kupata elimu hii kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu. Kiukweli ni elimu ambayo haijulikani na wengi, nami pia leo nimepatwa kufumbuliwa macho kwamba kuna mengi ambayo yanatendeka katika jamii zetu. Hivyo, kwa utume tunaofanya hasa katika kanisa Katoliki na kufikia kule katika jamii zetu, nitachukua elimu hii na kuwafikishia, kwa maana wengi hawajui ni nini kinachoendelea na pengine wengine wananyimwa haki zao kutokana na upungufu wa maarifa haya. Kwa hiyo tutapofanya utume kwa watoto mashuleni, kufundisha dini na jamii kwa ujumla, tunaweza kuifikisha elimu hii kwa wale ambao bado hawajaipata na hawajajua madhara yake. Na tunaona kwamba Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake, hivyo nasi tunapaswa kupendana kama binadamu ambavyo Mungu ametualika yeye tuishi hivyo.